Naam, karibu tena mpenzi na mtazamaji wa chaneli yetu pendwa kabisa ya Arena Sports. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kuna neno subscribe, tunaomba bonyeze neno hilo kusudi kuweza kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia ni kuombe na kukukumbusha kwa moyo mnyenyekevu kabisa, kama ni mara nyingine tena umechukua muda wako na wasaa wa kujiunga nasi katika chaneli yetu pendwa, basi tunakuomba kwa moyo mnyenyekevu usiache kulike, kucomment na kushare kusudi video zetu ziweze kuwafikia wengi, kwa maana ndio lengo na dhumuni letu kubwa kuwafikishia taarifa ambazo ni sahihi kwa muda na wakati ulio sahihi. Na leo tunaendelea tena pale tulipoishia. Ni swala zima la kimichezo, lakini pia tunaangazia zaidi kwenye upande wa usajili wa dirisha dogo, ambapo tunajua tarehe 16 Disemba mwaka jana TFF waliweza kuweka wazi ufunguzi wa dirisha hilo, ambapo timu zilikuwa na ruksa ya kuweza kuachana na wachezaji, lakini pia timu zilikuwa na ruksa ya kuweza kuongeza wachezaji, makocha pamoja na benchi la ufundi kiujumla. Timu nyingi tumeshuhudia zikifanya hivyo, Simba, Yanga, Azam, Singida Big Stars, lakini pia na timu nyingine nyingi kutokea katika ligi kuu NBC Premier League mwaka 22-23. Leo tuko hapa kuzungumzia zaidi kwa upande wa usajili wa Simba, ambapo tumeshuhudia wameweza kumsajili Saido akitokea Geita Gold, lakini pia msimu uliopita akiwa na Yanga. Lakini pia tumeshuhudia usajili wa Robert, kocha mkuu wa Simba akitokea Vipers, ambapo msimu uliopita Vipers ameweza kuwa na mafanikio makubwa kutoa ubingwa, lakini pia timu yake imeweza kumtoa MVP, ambapo nikiwa namzungumzia Mr. Manzoki. Na leo hii usajili wa Manzoki ndo topiki na lengo kubwa hapa ni baada ya usajili wa kocha katika klabu ya Simba, ameamua kuweka wazi kwamba anatamani apate mchezaji ambaye alikuwa naye katika kikosi cha timu yake aliyokuwepo nayo awali kabla ya Simba, nikiwa naizungumzia Vipers. Na mchezaji huyo anayetamani zaidi ni mchezaji ambaye amehusishwa na usajili wa Simba kwa muda sasa, tangia usajili wa dirisha kubwa lilipokuwa wazi, Manzoki aliweza kuhusishwa na usajili katika klabu ya Simba. Na leo hii kocha ameamua kuweka wazi na kusema kwamba yuko tayari kutia nguvu na jitihada kuidaka saini ya mchezaji huyo, kwa maana anamjua na anaijua management yake vizuri, kwa maana msimu uliopita ameweza kuwa naye katika kikosi alichokuwa kikinoa kama kocha mkuu, na hivi sasa amejiunga na wekundu wa Msimbazi. Ameweka wazi kwamba atajaribu kuongea pale walipoishia Simba, basi yeye hataanzia hapo na Manzoki aweze kupatikana katika huzi mwekundu na mweupe. Manzoki yeye alienda China kwa mkataba wa mkopo wa miezi 4 na mkataba wake umeshaisha mpaka sasa. Ni mchezaji ambaye yupo huru, japokuwa Simba bado wanalegalega kupata saini yake. Sijajua wa China wameamua kuweka donge nono. Mimi na wewe hatujui hatima ya Manzoki na Simba, lakini pia nikukumbushe tena usiache kulike, kucomment na kushare. Kama tunavyojua hizi ni tetesi. Until next time, bye bye.